Dkt. Hussein Mwinyi oye! Makamu wa pili safi! Lumumba oye!
Hati ya kwanza tumekamilisha kwa kumwaga zege yote.
Hospitali hii vitanda vyote vitakuwa na oxygen.
Hospitali hii inajengwa hapa kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wa Zanzibar na kutekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi.
Fedha nafahamu zimeshatoka Wizara ya Fedha, ziko pale Wizara ya Afya, na mimi natoa siku 3 mpaka Ijumaa fedha hizi ziwe wameshapata mkandarasi mwingine.
Dr. Hussein Mwinyi oye!
We are not happy with the speed of the progress of the work, especially that is done under the international companies.
Kutakuwa kuna huduma za upasuaji kwa sababu kutakuwa kuna theater mbili humu ndani. Kutakuwa kuna theater ya wagonjwa wale wa kawaida, lakini kutakuwa kuna theater maalum kwa ajili ya kina mama.
Hizi kazi ni ngumu na ni nyingi. Sisi hatulali usiku na mchana, tuwafutari mabati.
Wajitahidi, si tunaitaka sio June, si tunaitaka Mei hospitali.
Hamtudai. Kwa nini mko nyuma? Hii mnatuonesha kwamba mkiomba kazi nyingine tusikupeni. Hatujafurahishwa na namna kampuni hii ambayo iko nyuma kwa wiki mbili. Wiki mbili ni nyingi sana kwenye ujenzi. Kwa hiyo tafuta namna ya kurekebisha hili jambo.
Kama changamoto itakuwa ni transformer, basi naomba niweke ahadi mbele yako, na hili nitalisimamia utekelezaji wake, kwamba itakapohitajika ihame, tutaihamisha ndani ya muda mfupi kabisa.
Progress ni nzuri sana. Na ile ya Lumumba ya kwenu, na tumekwenda asubuhi Lumumba pale. Kwa kweli progress ni nzuri. Nia yetu ni hiyo, na mimi naamini nia ya wakandarasi ni kufanya vizuri zaidi. Tumekuwa tukifarijika sana tunapokwenda hali inaendelea vizuri kama hii. Nichukue nafasi hii kupongeza sana mkandarasi pamoja na timu yako.
Maabara ipo kona hapa na mlango ule unaotuangalia ni computer room.
Kazi zinaendelea, hatuna deni lolote. Mimi niseme tu kwamba kazi nzuri.
Mheshimiwa Makamu wa Pili, pia tunamshukuru Rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi na Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi unaonekana.
Toa shukurani kwa Serikali ya Mapinduzi jamani, imetuona sisi watu wa Jang'ombe. Jang'ombe oye!
Mkandarasi ambaye nilimwona yuko mbele alikuwa yuko mbele kwa siku mbili mmoja. Waliobaki wote wako kwenye muda au wachache wako nyuma ya muda. Lakini wewe umenipa surprise, umeniambia uko mbele kwa mwezi mmoja. Tumemaliza vizuri. Maana unaambiwa mwanzo si hoja, eh? Bora hatima. Tumemaliza vizuri. Ziara hii ambayo umenipangia kwenye mkoa huu wa Mjini Magharibi, leo ikiwa ni siku ya tatu kwenye mkoa huu, kwa kweli nimefarijika sana.